Mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu bwana, kutoka katika dimba la Tanzanite Kwaraa, uwanja wa Fountain Gate Football Club ambapo amemaliza kufanya mazoezi asubuhi hii. Hii ni Spoga Online na mimi ni Isa Dede, Umoja Mataifa, chumvi ya mawe, najikunguta upupu. Aga, niko na Robert Matano aka Simba. Heshima yako kama kawa, mambo yanasemaje?
Asante. Kama kawa, mambo safi sana.
Uko fresh, naona tabasamu kubwa kabisa usoni ukiwa umemaliza kufanya mazoezi yako ya mwisho. Tuambie maandalizi yako kiufundi kwenda kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Young Africans, bingwa mtetezi.
Ukiona niko sura nzuri hivi sasa hivi, nimetosheka na mazoezi na vijana.
Umeridhishwa?
Nimeridhika na nangoja tu mchezo ianze.
Ndio. Tuambie watu bwana, mashabiki wa Yanga, picha ambayo wamekuja nayo wanasema yule kocha ni fan wa Simba. Na wewe mwenyewe uliweka wazi wewe ni fan wa Simba. Simba ilipokuja hapa uliwapa game ngumu sana na uliwapa game nzuri ambao watu wote walikubali. Pamoja na wewe kuwa fan wa Simba. Unaenda kucheza sasa na mpinzani wako. Maanake Simba na Yanga ni wapinzani.
Sasa mpinzani wangu kabisa ni Yanga sababu ya Fountain Gate. Mambo ya Simba sasa hii haiko kwa akili yangu. Mimi sasa Yanga ndio nafikiria mambo ya Yanga. Mambo ya ufuasi haupo tena. Hapa ni kazi na kazi ni timu, natetea timu yangu kama Fountain Gate na tunacheza na Yanga, timu ambayo imekamilika, timu ina kipaji, timu inajiweza. Sasa sisi akili yetu yote iko kwa Yanga.
Ndio.
Mambo ya ufuasi mimi sasa si mfuasi wa timu yote. Mfuasi wangu ni timu yangu kwa sasa.
Yanga kwenye michezo mitano ya mwisho Robert Matano ameshinda na ushindi mnono.
No.
Haikutishi hii kuona kwamba Young Africans anaweza kaja kukufunga hapa kwa magoli mengi, kwa sababu anafunga magoli mengi. Ni timu yenye tabia ya kufunga magoli mengi.
Kweli kabisa. Lakini kila mchezo unabadilika, kila timu na mfumo wake tofauti. Tunajua uwezo wa Yanga, tunajua wana uwezo mkubwa sana wa kufunga hata bao 10. Lakini sasa sisi pia tuna uwezo wetu wa kucheza pia sisi kama Fountain Gate. So kila wakati football ni dynamic na mpira inabadilika kila wakati.
Ndio.
So pia sisi tunajaribu kubadilisha hiyo mfumo wa kutofungwa na Yanga zile mabao ambao wanafunga.
Ndio.
Na nafikiri tuna uwezo wa kukabiliana kwa kiwango chetu na kiasi ile lazima itakuwa ni high tempo football na Yanga wako juu sana sababu wako very technical, lakini nimekaa nimeangalia pia mimi.
Ndio. Technically and tactically, Yanga katika dakika 15 za mwanzo sasa hivi game nyingi wanazocheza wanajitahidi kupress na kupata matokeo. Na muda mwingi wana pressurize na unakuta wanapata magoli zaidi ya mawili kwenye mechi nyingi ambazo wamecheza. Umejiandaa wewe kama mwalimu kuhakikisha kwamba kwenye dakika hizo ambazo nimekutajia hawakupi madhara?
Timu yote ile hata sisi wakituachia hiyo dakika tunaweza tumia. So lazima tujitahidi kwa wakati wote, sababu Yanga ni timu inaweza funga goli wakati wote. So kuanzia mwanzo kabla ya mchezo mpaka mchezo uishe, lazima tumakinike, tuwe tayari kabisa kwa lolote ile itatokea. Lakini kwa upande wangu mimi sina wasiwasi kubwa, sababu najua vijana hao pia wanajua Yanga ni timu gani na pia wana juhudi ambao za kuwakabidhi. So mimi kwa upande wangu sina wasiwasi yote.
Watarajia mchezo wa namna gani kutoka kwako?
Mchezo mzuri, mchezo mzuri sabibi.
Pishana? Mtapishana?
Mchezo mzuri sababu wao ni mabingwa, lakini mabingwa si wanajua kuna mbinu ya kuwakabidhi. Basi ngoja uone uwanjani.
Tusiwe na pressure.
Pressure isiwe, mimi sina pressure yote wakati wote.
Ndio.
Boss, nimekuwa coach kwa muda miaka mingi.
Ndio.
Nafikiri kama bado hujazaliwa.
Sahihi.
So nimekabidhi timu nyingi sana za kalba ya kina Yanga, Simba gani, kuna Al Ahly, National, hizo timu zote Esperance, nimekuwa huko, nimekuwa Foxy, nimekuwa huko Ismailia, nimekuwa kwa teams. So mchezo ni mchezo. Hawezi tabiri nini itatokea.
Yanga wanakosa baadhi ya nyota wao muhimu katika mtu kama Pacome atakosa mechi, Aucho. Hii inakupa nafuu wewe kama kocha?
Sasa wakati wote timu ni wachezaji wale wako pale. Huwezi tegemea mchezaji mmoja kwa timu. Timu ni ile general, watu wote. So Yanga ina hata mimi siwezi tegemea mchezaji mmoja kwa timu yangu. Ni mzuri ndio, lakini siwezi tegemea mchezaji mzuri. So sisi tunaenda kucheza na Yanga, sio Pacome, sio Aucho. Tunaenda kucheza na mchezaji yote, hata Aucho angekuwa, Pacome tungecheza. Hatuna uoga mtu yote.
Ujumbe gani sasa unawaambia pale Robert Matano, mashabiki ambao wanakutazama?
Wakuja angalie mpira, support timu yao. Sisi tuko tayari kupambana.
Hii ni vita ya David and Goliath. Hii ni vita David and Goliath.
Goliath.
Unajua ukienda kuzama,
Kwa maana yake atapigwa na jiwe mtu.
nakwambia ukienda kuzama lazima kuna mahali utajiokoa.
Kwa Goliath kesho atapigwa na jiwe. Tano.
Itaonekana, inaweza patikana hiyo jiwe. Tutaitafuta hiyo jiwe.
Do. Hatari.
Hatari.
Bana Robert Matano.
Wewe leo wewe una mke wako kwa nyumba, sababu yule ni giant. Atakuja kuchukua yako ukiangalia na macho.
Hapana. Haiwezi.
Unatafuta mbinu.
Ndio.
Basi.
Bwana nikushukuru sana.
Asante.
Lakini mimi nikuulize kitu kimoja. Mimi maisha yangu yamekuwa ni mpira, maana tangu mdogo ball boys mpaka leo. Kwako wewe ni umekuwa kocha.
Mimi
Mimi nimeanza kukusikia muda mrefu sana tangu kipindi cha CECAFA zile, Robert Matano ukiwa kama kocha mwenye mafanikio nchini Kenya.
nimecheza mpira nikiwa youth.
Mpira una maana gani kwako?
Mpira maana ndio maisha yangu. Sababu tangu utotoni mimi sijafanya kazi yote. Nimecheza mpira. Mpira ikanipa kazi kwa idara ya reli huko Kenya. Nikafanya, nilikuwa coach bado. Nimecoach mpira kwa miaka mingi, nimeinua vipaji nyingi. Na sasa mpira ndio maisha yangu. Nimesomesha watoto wangu wote ni wamefanya university wote wamemaliza sababu ya mpira tu.
Yes.
So mpira ndio maisha yangu. Na nafikiri napenda mpira. Na ile la passion ya mpira.
Ndio.
Sababu pia imenifanya nimezunguka dunia mzima sababu ya mpira.
Ndio.
Mimi hakuna kitu nimenunua na pesa yangu, na kila kitu ya mpira.
Ndio.
So mimi ndio sababu nahimiza vijana wangu wote kwamba mpira ndio maisha. Na ni maisha mazuri ukichukua kwa uzuri. So nataka kuhimiza sana wale wanatokea sasa vijana.
Ndio.
Mpira ni very big industry. Hii ndio inaandika na ndio ni utajiri mkubwa dunia mzima.
Ndio.
So wazingatie sana na sana, kwa muda mrefu lazima kuwe na discipline na kujitolea.
Ndio.
Ndio mpira sasa.
Robert Matano ni kocha ambaye umefanya vizuri katika kipindi hicho cha nyuma. Maanake sasa hivi kuna generation mpya na mpira unakuwa na mbinu tofauti tofauti ambazo zinaongezeka. Kufanya kwako vizuri mpaka katika nyakati hizi ni kutokana na hiyo passion yako ya kupenda kujifunza zaidi.
Na ile ni passion pia ni kujifunza. Unajua pia mimi ni msomi, nasoma mpira wakati wote. So juzi karibu miezi 8 ama 10 zilizopita nimetoka refresher course. So lazima hata kiatu lazima upige rangi lazima ndio kingae.
Kingai bwana.
Sasa huwezi kuwa ati kiatu changu kizuri na rangi upigi, lazima kila wakati uwe uko updated, lazima ukuwe na trend mpya.
Ndio.
Ndio sababu tunaendelea sasa.
Ndio. Bwana shukrani bwana na kila la heri. Bila shaka hii pitch kesho itazungumza sana.
Nitazungumza kesho kutwa.
Itazungumza kesho kutwa.
Sasa hapa ni hapo. Yangu imeisha, imebaki ya vijana.
Bwana basi huyo ni kocha wa Fountain Gate, Robert Matano, kocha mkuu ambaye alikuwa anazungumza kiufundi kuelekea katika mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya Young Africans ambao utachezwa tarehe 21 hapa hapa katika dimba la Tanzanite Kwaraa. Hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Muito obrigado.
Tende.
Fresh.
Fresh kabisa,
Bwana, mazoezi yalikuwaje? Mazoezi kuelekea mazoezi ya mwisho tuseme kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Young Africans.
lakini sio mazoezi ya mwisho. Ya mwisho itakuwa kesho, lakini mwalimu anafanya chochote, tunamzunguka vizuri. Lakini tuko tayari, tuko vizuri sana.
Mchezo wa kwanza na Young Africans mlipoteza dawa kwa mabao mengi sana. Wanakuja nyumbani. Kitu gani ambacho unaweza kusema? Ni wakati wa kulipa kisasi?
Kitu muhimu tunapaswa kupambana. Naona sasa hivi tunaenda mwisho ya ligi, mambo ni kwa ngumu sana. Naona ni position ya timu ni mbovu kabisa, lakini tuko na akili ya kupambana sana. Tuko na akili ya kupambana sana.
Ndio. Kesho mwalimu kawaambia mtaenda kwa kesho kutwa kwa mfumo gani? Kushambulia zaidi, kupishana na Young Africans au mtakaa nyuma?
Sorry, sema unasema?
Staili gani ambayo, mfumo gani mtacheza na Young Africans? Mtapishana nao kwa maana nyinyi mnashambulia na wao wanashambulia au mta defense?
Najua ushaongea na mwalimu, hata ashaongea kile kitu. Sisi tutafanya malengo yake anataka kufanya tunafanya, lakini ndo mwalimu ashaongea kila kitu.
Kwako binafsi mchezaji gani wa Young Africans ambaye wewe binafsi unamuhofia? Unasema bwana huyu ni mchezaji wa kuchungwa zaidi?
Lakini nasema kwa kusema kweli ni wote wachezaji wazuri, wote wachezaji wazuri, wote wachezaji wazuri.
Ndio. Zungumza na mashabiki pale Fountain Gate.
Naomba tu washabiki ya Fountain Gate wakuja Jumatatu wengi kusupport timu yao. Tunacheza nyumbani, ndio tunataka tu, sio mambo mengi, lakini tunataka wakuja kumsaidia hapa uwanjani yetu, inshallah tutapata matokeo.
Shukrani.
Asante sana.